Hii ni kama surprise, mpenzi mtazamaji wa Global TV, kwa Christian Bella kuachia ngoma yake mpya inaenda kwa jina la Pete, ambapo ameiachia akiwa katika jiji la Mwanza. Na hapa Christian Bella anaweza kueleza kile ambacho amefikiria na alichokuwa anakitarajia mpaka kuamua kuja kuachia ngoma yake ya Pete katika jiji la Mwanza. Mimi naitwa Idi Mumba. Christian Bella huyu hapa.
Kifupi, nilivyokuwa nakuja kufanya Miss Mwanza na kazi zangu kadhaa ambazo tunafanya kila siku. Unajua sisi kazi yetu ni muziki. Kwa hiyo kuna moja ya kazi yangu nilisema bwana, nikifika Mwanza nitaachia nikiwa Mwanza. Kwa sababu tumezoea kuachia kazi tukiwa Dar es Salaam kama tulivyozoeleka tuko tukiwa Dar ndio tunafanya mission, lakini sikupenda nirudi Dar es Salaam ndio niachie ngoma. Nikasema no, mimi Mwanza ni sehemu ambayo moja ya mikoa ambayo napenda, wananipokea kila siku vizuri, wananisupport. Sijawahi kuja kufanya show hapa ikaenda vibaya. Kwa hiyo ni moja ya sehemu ambayo nikiwa ndani ya Mwanza najisikia kwamba niko sehemu ambao niko na watu wangu ambao wananipenda, wanasupport pia muziki wangu. Nikaona si mbaya, ngoja basi niachie ngoma yangu nikiwa Mwanza, iwe pia kwa mara ya kwanza exclusive ndani ya Mwanza. Ndugu zangu za Mwanza wao ndio waanze kuongelea kabla haijafika Dar, ianze huko. So ni single tu, single moja ambayo inaitwa Pete. Ni vitu ambavyo kwenye vitu vyangu ndani ya stock. Moja ya kazi ambayo ilikuwa tabini niachie kitambo, kwa sababu tumefanya hiyo ngoma kitambo sana, Christian Bella na Mwana FA na AY. Ngoma inaitwa Pete. Ngoma inaitwa Pete tumefanyia studio kwangu inaitwa Kingdom. Jose ndo kafanya video. Kwa hiyo hii ni moja ya vitu ambao ilikuwa na programu kuachia mwaka huu, bali na kazi zingine. Tumefanya ngoma na Mr. Mobeto inaitwa Boss. Inafanya vizuri, tunashukuru kwa support. Lakini nilikuwa subiri ndani ya mwezi na 3 weeks ishavuka milioni. Nilisema tu ikifika milioni ndo naachia ngoma nyingine. Kwa hiyo ishafika milioni siku kadhaa nyuma huko. Mimi kwangu nashukuru kwanza watu wote ambao wametusupport, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kufanya 1 million ndani ya nusu mwezi bila campaign. Campaign za kujua kuna campaign za fan club, fans ambao labda wanaweza kuchangamsha watu waongeze viewers, lakini hatukuwa na mbwembwe nyingi, tukaamua tumeachia ngoma bila kelele, unaona. So na ngoma imepokelewa vizuri.
Watu wanataka kufahamu au mafans wako wanataka kufahamu wimbo wa Pete unazungumzia nini ndani yake.
Maana ya Pete nafikiri tunajua. Namuimbia girlfriend, ambao mtu ambao mko naye kwenye mahusiano, mnapendana sana. Utaki ishie tu mahusiano barabara, umeamua kumvisha pete. Nafikiri ngoma ni kwa ajili ya wapenda nao, watu ambao wako kwenye mahusiano, watu ambao wanaelekea kuoana, hata kama hata watu ambao wako kwenye girlfriend na boyfriend, inawahusu. Ni ngoma ya mapenzi ambao watu wanapendana, wanaelekea kwenye kuvishana pete. Yeah.
Lakini pamoja na kuachia ngoma hii ya Pete, umekuwa kimya muda mrefu. Nini tatizo ambalo lilikuwa limekusibu au shida ilikuwa ni nini?
Tangu mwaka uanze nilikuwa nimekaa muda mrefu bila kuachia ngoma. Nilikuwa na vitu vyangu vingine binafsi nilikuwa nafanya. So tumerudi kwenye style ile ya zamani ya back to back. Mwezi, miezi miwili unaachia ngoma, mwezi unaachia ngoma, miezi miwili unaachia ngoma. So leo ni Pete tunaipandisha leo, nikasema tunaanzia Mwanza. Ndugu zangu za Mwanza ndio wajue kwamba hii ngoma Bella tuletea sisi, tuanze nao.
Bella, kama ulivyosema wimbo wako wa Pete umeshirikisha AY pamoja na Mwana FA. Kwa nini ulilenga kuwashirikisha wasanii AY pamoja na Mwana FA na si wasanii wengine?
Mimi huwa napenda tu napenda naangalia, naweza nikatengeneza beat afu naanza kufikiria naweza kukaa hapa kama inahitajika collab. Ukiangalia pia Mwana FA na AY connection yao, nafikiri kila mtu anajua kwamba ni watu ambao wamefanya kazi muda mrefu kwa pamoja, na pia kwa muda mrefu pia waje kukutana kwenye ngoma moja. Hiyo beat nilipofanya ilikuwa takia niweke mtu anaye rap. Nishafanya Joh Makini, nishafanya na Q, tushafanya na wana wengine kadhaa. Nikaamua tu basi safari hii niweke Y na Mwana FA, kwa sababu mimi huwa nathamini pia sana wasanii ambao wako ndani huko. Sio paka twende tu nje. Niliona kabisa hii ngoma inatakiwa wasanii wanaochana. Sikuenda mbali, labda nifikirie nchi nyingine, lakini niona tu wa kwetu hapo hapo bila usumbufu, ni kwa haraka tunaweza kupata, unaweza kupiga simu tu muda huo huo, unaingia studio, mizuka inakamilika. Kutokana pia uwezo wao. Siwezi kuweka mtu ambaye labda hana uwezo. Wana uwezo mkubwa. Nawashukuru sana kwa ushirikiano tangu kwenye audio na kwenye video, walikana mimi pamoja, tulishauriana vizuri, support ilikuwa vizuri. Nawashukuru sana Y pia na Mwana FA kwa kushirikiana na mimi kwa upendo. Nawashukuru sana.
Bella, wewe una muda mrefu katika mziki wa Tanzania. Unaweza ukaizungumziaje game ya mziki kwa hivi sasa hapa Bongo?
Game ya Bongo kwa ujumla, yani tunazungumza music, tunaweka Bongo Flavor, tunaweka muziki wa dance, tunaweka taarab, au sio? Ukilinganisha na miaka za nyuma kuna mabadiliko makubwa sana kwenye sekta yote ya music. Ukilinganisha na miaka mitatu za nyuma ni tofauti. Sasa hivi kuna vitu vimebadilika. Muziki wa dance imedrop, na pia hata Bongo Flavor pia sio kama miaka mitatu iliyopita nyuma, miaka miwili iliyopita. Kuna vitu vimebadilika, kuna vitu zimepungua yani. Kwa kiufupi muziki kwa ujumla haiendi kama miaka mitatu iliyopita nyuma au miaka minne. Kuna vitu vimebadilika kidogo, yani kama vitu vimeenda kidogo down kiufupi tu.
Bella, ni mambo gani ambayo yamebadilika katika mziki wa Tanzania kwa hivi sasa?
Ninaposema kwamba kuna vitu vimebadilika, haijalishi kwamba wasanii watoe ngoma nzuri. Wanatoa ngoma nzuri. Ngoma nzuri ziko nyingi watu wanatoa, lakini ukiangalia ngoma ziendi kama ilivyokuwa zinaenda miaka mitatu, miaka minne nyuma. Kuna hit songs zilikuwa kwamba ngoma zikitoka zilikuwa na ukubwa fulani, nafikiri nyinyi mko kwenye media mnaelewa, lakini ukilinganisha na sasa hivi ngoma zikawa ngoma kali, imeishia tu kama ngoma kali, labda imeplay kama upepo kidogo wiki nini papi inakata, upepo kidogo wiki mbili, kizidi sana mwezi, watu wameongelea ngoma mwezi, baada ya pale vitu vinakuwa vinabadilika. Alafu kuna ukiangalia miaka za nyuma ilikuwa kuna baadhi ya wasanii walikuwa na surprise watu, umekaa tu hivi unashangaa kuna msanii kaachia ngoma labda hajawahi, labda underground fulani, akatoka na ngoma kali kabisa paka unasema da, hii jamaa ngoma kuna hit song imetoka mpya. Ukiangalia leo vile vitu havipo tena. Huwezi kukaa hivi ukaona pap mtu kaachia ngoma kali ambayo imebamba kote, imekamata, labda msanii mpya. Na imekuwa kidogo tofauti. Hata pia wasanii wakubwa imekuwa ngoma kali, lakini imekuwa ngoma kali ndio tumesema labda ngoma kali imeishia tu ngoma kali. Imepiga siku mitatu kwenye redio, imepap inaondoka. Ah, ngoma kali ile kwa ngoma kali imekuwa kwa mdomo kwa baadhi ya watu. Zile impact za nyuma zimepungua kidogo. Zile impact za nyuma, haijalishi tu muziki wa dance, lakini kuna sekta yote. Miaka miwili mitatu nyuma taarabu ilikuwa juu sana. Taarabu ilikuwa juu sana, umeona sasa hivi hata mimi sijui wimbo mpya taarabu ambao umetoka sasa hivi mpya. Lakini ilikuwa sio paka wakwambie kuna ngoma mpya, ilikuwa inakufikia tu mwenyewe. Unajua kuna hit song ambazo zinakuwa sio paka uangalie TV, sio paka uangalie radio. Zinakuwa zinakufikia bila wewe mwenyewe kutarajiwa. Unakaa hata ukiwa chumbani utasikia kwa jirani, hata ukiwa hapo unasikia ukipita kwenye gari unasikia mitaa ngoma inalia. Lakini umeona ile upepo imepungua, kuna sekta yote muziki wa dance ndio hivyo tena pia. Kama hivi vitu vina drop. Upande wa Bongo Flavor ndio ilikuwa nakimbiza pia sana, lakini ukiangalia sasa hivi vitu vimepungua. Ningelea kwa mwaka unaweza kutafuta hit songs za kuhesabu labda.
Tunaona kwa hivi sasa wasanii wengi wanaachia ngoma zao kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, tofauti na kipindi cha nyuma ambacho mlikuwa mnatumia radio pa television pamoja na magazeti. Labda kuna faida gani katika mitandao hii ya kijamii na tofauti yake labda ni ipi?
Okay, kwenye digital ina ukubwa zaidi kwa sasa hivi ndani ya Tanzania, kwa sababu watu wanakesha sana kwenye mitandao zaidi ya radio na television. Kwa sasa hivi mtu yuko tayari hajaangalia TV, lakini akiamuka anaanza kwenye phone, hajafungua radio, hajafungua TV, lakini mtu akiamuka anaanza anaingia Instagram, anaangalia YouTube. Hizo system ndio imebadilisha kidogo upepo ya watu waanze kufocus kidogo kwenye social network, kwamba anaachia ngoma, anaweza kaachia ngoma pia alienda interview yote, ana upload kwenye YouTube kamaliza.
Ana watu wake wanamfuata. Akiachia ngoma anajua kwamba watu ambao wamemfollow akisha upload ngoma watu wanachukua kwenye YouTube. Kuna watu wengi sana achia ngoma watu wanaanza kuchukua kwenye YouTube, ana post Instagram, watu wana follow link kwenye biography yake, wanachukua watu wengine wana copy tu pale pale, mambo yanaenda. Lakini radio na television ni tofauti sana pia na mitandao. Umeona, ni vitu viwili tofauti. Haijalishi kwamba zina nguvu zaidi kuliko television na radio. No, imepata nafasi sasa hivi kwa muda huu, lakini television na radio ina nguvu zake kubwa kabisa tangu enzi zile mpaka milele na milele. Radio na television ni vitu vikubwa ambao huwezi kuvilinganisha na social network. Lakini sasa hivi ndani ya Tanzania kuna upepo ya watu wanafocus sana kuangalia Instagram, hata asipoangalia TV siku nzima, lakini lazima angalie, aingie kwenye Instagram, aingie kwenye Facebook, aingie kwenye YouTube. Yeah.
Baada ya kuachia ngoma ya Pete, mafansi wako watarajie nini kutoka kwako baada ya hii ngoma?
Na baada ya hapa nitaachia kazi nyingine pia tena very soon, kwa sababu sasa hivi hatufanyi album. Album sasa hivi kidogo imekuwa haziendi tunavyotaka, kwa sababu mimi tayari na album. Nina album na nyimbo kama zaidi ya 16. Ila sasa ukiwa na album sasa hivi soko imekaa vibaya, unaweza kaachia album na usione yani ikakuharibia labda hata nyimbo zako zingine, kwa sababu kutokana na soko ilivyokaa. Unaweza kaachia album unaona itakuwa mitaani, hamna value ya album sasa hivi ukiangalia soko letu la hapa sasa hivi, mpaka mipango ikae vizuri.
Kutoka Rock City Mwanza, Idi Mumba, Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.